Karibuni sana wanafamilia wetu kwa chaneli yetu ya Life in Germany Unfiltered, na nashukuru sana kwa kuwepo kwenu, na ninawaombeni tena sana kwamba ulike, usubscribe na ucomment kwa our channel ili tuweze kukua pamoja. Asante kwa wale tayari washa subscribe na kulike na kucomment. Nyinyi mnatuonesha upendo wenu na tunafurahia sana. Leo niko shamba kwa garden, nimekuja kidogo kufanya fanya mawili matatu, lakini leo nimetaka kuzungumzia kuhusu visa ya visit Ujerumani. Kwa wewe ambaye una labda uko unafikiria labda unataka kuja kutembea Ujerumani, ni nini unahitaji kuwa nacho? Cha kwanza, unastahili kuwa na passport. Passport yako inastahili iwe iko valid kwa miezi 6, at least iwe iko valid at least miezi 6. Iwe ile passport ya sasa, si ile ya zamani. That is. Cha pili, unastahili uwe na picha ambazo ni recent, zinastahili picha at least mbili. Alafu unastahili kuwa na barua ya mtu ambaye anakualika kuja kutembea Ujerumani. Hiyo barua inastahili kuwa handwritten. Isiwe scanned ama nini, hapana, iandikwe na mkono wake, alafu utumiwe wewe labda kwenye DHL, kitu kama hicho, alafu ipate. Huyu mtu ambaye anakualika wewe anastahili akutumie pia contract ya nyumba kama yeye amepanga, akutumie contract ya nyumba, kwa sababu hapa ukienda kupanga nyumba inakuwa kwamba umepewa contract ya hiyo nyumba. Kwa hivyo hiyo nyumba, hiyo contract yake, watakuwa na uwezo wa kuona kwamba huyu mtu kiasi cha nyumba yake ni kubwa, ambapo wewe kama mgeni unaweza ukakaa naye. Alafu kitu kingine pia anastahili akutumie at least, anastahili akutumie bima ya afya kwa muda ambao utakaa na yeye miezi 3. Kama utakuwa mgonjwa unastahili ukuwe insured. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho anastahili pia kutumia. Kitu kingine, kipato chake. Kipato chake kitakuwa yani kionyeshe kwamba yeye ana kazi, akuwe na kazi, maana there is no way utafika hapa alafu mtu mwenyewe hana kazi, itakuwa vigumu nyinyi kuishi. So hizo ni mahitaji ambazo zinatoka kwa mtu ambaye amekualika wewe. Lakini wewe kama wewe uko na pasipoti, uko na hizo picha, unastahili pia uwe na kitu ambacho unakifanya. Kama umeajiriwa, itakuwa vizuri kama utakuwa na contract, kwa sababu Wajerumani wana value sana contract. Kitu kinaitwa contract kiko very much valid. Kwa hivyo kama una contract sehemu unafanya kazi, ni vizuri ukuje uoneshe wakati wa nini wa kuomba visa, ukienda embassy uoneshe kwamba contract yako ndio hii na mwajiri wako, na umepewa miezi 3 labda unpaid leave, unaenda kutembea na utarudi. Hicho ni kitu ambacho kitakuweka kwa wewe nafasi kubwa sana wao kuamini kwamba utaenda na utarudi. Kitu kingine, kama una kitu chochote cha dhamana uko nacho, mfano kama eneo lako, that's like a plot, labda una biashara yako unafanya, labda una mtoto pia, kitu kama hicho kitakusaidia sana. Alafu challenge kubwa inakuwa inatokea kwa mtu mwenye amekualika, labda ni mtu kidogo, labda miaka yenu pia inakuwa iko na difference kubwa sana, inaweza ikakuwa challenge. Lakini yote tisa tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunaomba kwamba unapoenda uwe umefanikiwa kile unachoenda. Alafu kitu kingine ambacho naweza nikakushauri uzingatie kwamba hata kama huyu atakuwa ni mchumba wako, kwa tuseme kwa labda age difference inakuwa kidogo ni kubwa kwa nyinyi watu wawili na hamjaoana, but wewe unakuja kutembea, usiseme huyo mtu ni mchumba wako, hapana. Hebu acha asimame kama family friend mfano. Inakuwa ni rahisi sana wao kuamini kwamba unakuja tu kutembelea familia ambao ni marafiki na wewe na utarudi. Kwa hivyo kama utatoa kama labda eneo lako, kama tuseme Eneo unaleta kama title deed, watajua huyu mtu ana vitu vyake Afrika ambavyo ameacha, kwa hivyo itakuwa rahisi yeye kuja. Lakini wewe ni binti, una miaka 30, una miaka 25, huna mtoto, huna chochote, huna kazi, huna biashara yoyote, unaomba visa, unakuja, huyu mtu unakuja kwake hana mtoto, hana nini. Yaani wakiangalia kabisa picha hapa wanajua huyu kunawezekana akafika huko akajilipua akaamua asirudi, ikakuwa changamoto. So unapata hizo ni sababu kadhaa ambazo zinatokea mtu kunyima visa. Lakini yote tisa, wengine mbona wanapata. So nafikiri hivyo ni vitu ambavyo unahitaji kukuwa navyo. Na kitu kingine pia muhimu, ningependa kuambia pia unastahili kuwa na ya kitu kingine muhimu unastahili kuwa nacho ni uwe unafanya, ukiwa unafanya kazi at least ulete kama ni payslip yako ya miezi 3 mpaka labda 6, itakuwa vizuri sana. Wataona kwamba kuna kiasi fulani unapata kila mwezi na kinapitia bank, ina maana pia utaleta bank statement. Kitu kingine kindly unaweza mwenyewe tu uka attach extra, unaweza uka attach na M-Pesa statement, inaweza ikakuwa ya maana zaidi. So far nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi niliomba visa ya kuja kutembea na nilipewa, sema si kusafiri, lakini nilipewa mara mbili. Na hivyo ndo vitu nilikuwa navyo na kila kitu kiliwezekana. Kwa hivyo ninakuombea tu Mwenyezi Mungu akutangulie kwa kila jambo. Kwa wewe ambaye unataka kusafiri, tutakuwa tunazungumzia visa nyingi za kuja hapa Ujerumani, lakini tumeanza na hiyo. And nakutakia kila laheri unapofika hapa. Hawa ni watu wazuri and I think utaenjoy. Karibu sana, asante.